Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaendelea inshallah na aya za surati Safat na tulisimama katika aya ya 139. Tunawacha kisa cha Mtume Lut, tunaingia katika kisa cha Mtume Yunus alayhi assalam. Mwenyezi Mungu anasema katika aya 139, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa inna Yunus la minal mursalin idh abaqa ila al-fulki al-mashhun fasaham fakana min al-mudhadhin فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم. Naam. Tutajaribu kusoma aya hizi alafu tutamaliza sehemu ya pili kisa cha Nabii Yunus. Aya 139, wa inna Yunusa lamina almursalin. Na maana maneno wa inna Yunusa la mina, inna na la التوكيد على التوكيد, kutiliwa nguvu zaidi na hakika na bila shaka kwamba Yunus alikuwa miongoni mwa mitume. Wa inna Yunusa lamina almursalin, alikuwa miongoni mwa mursalin, rasul yani mitume. Na idh abaqa ila alfulki almashhun, bimaana kwamba idh, kumbuka wakati, idh anaambia Mtume saa salam, ili kile kitendo kilipotokezea, idh wakati, kumbuka wakati huyu Yunus, idh abaqa ila alfulki mashhun, wakati alipokimbia katika jahazi lililosheheni, alfulk almashhun lililosheheni, fasahama fakana min almudhadhin. Fasahama yani akaingia katika kupigiwa kura, fakana akawa min almudhadhin, katika miongoni walioshindwa. Fakana min almudhadhin faltaqamahu alhut. Na maana hapa faltaqamahu alhut, na alhut samaki mkubwa akammeza. Wa huwa mulim, hali ya kuwa yeye mwenye kulaumiwa. Alistahiki kumezwa na huyu samaki mkubwa. Wa huwa, na yeye akiwa katika hali ya nini? Mulim, kwamba mwenye kulaumiwa kwa kosa alilofanya, kwa kule kukimbia kwake. Akasema Mwenyezi Mungu katika aya 143, falaula annahu kana min almusabbihin, na ingelikuwa huyu Yunus hakuwa katika wanaomsabihi Mwenyezi Mungu na kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, basi la labitha, bila shaka angelikaa fi batnihi, ndani ya tumbo lake, angelikaa ndani yake mpaka siku ya kufufuliwa, ila yaumi yub'athun. Fanabadhnahu bil'arai wa huwa saqim, lakini fanabadhnahu, tulimtema, tulimtupa, bil'arai, ufukweni, tena ufukweni ulikuwa patupu, hakuna chochote. Wa huwa saqim, na hali akiwa ni mgonjwa. Asuqum, ugonjwa, ugonjwa wa kudumu, ugonjwa wa milele, ugonjwa mkubwa. Naam, saqim.
Hivi ndizo aya zinazosema kuhusu Nabii Yunus, aya 139 hadi aya 145. Tajaribu kuzieleza aya hizi insha Allah. Kwanza huyu Yunus alayhi salam ambaye pia anaitwa Dhannun kama aya nyingine zinavyosema Dhannun, na pia anaitwa Sahibul Hut kama aya zinavyosema. Yunus alayhi salam au Dhannun au Sahibul Hut, huyu miongoni mwa mitume. Kwa hivyo katika maelezo yako yote utakayoeleza ujue uko katika ruli hii kwamba Nabii Yunus usimtoe katika almursalin, miongoni mwa mitume, na ikiwa miongoni mwa mitume basi katika minasalihin, katika watu wema. Na ikiwa katika watu wema, kosa lolote analolifanya usije ukamtoa nje ya wanaostahiki salihin wanaofanyiwa, kama tulivyoziona aya za nyuma, siku zote katika mukhlisin min almukhlasin wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala fulan ala fulan kadhalika najzi almuhsinin au inna kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin. Kwa hivyo yumo pia naye ikiwa min almursalin anaingia katika sifa anazosifiwa na Mwenyezi Mungu kama alivyosifiwa Nuh au alivyosifiwa na Ibrahim au Musa na Harun au Ilyas. Kwa hivyo na yeye pia la min almursalin, naye ana hadhi yake ya kujaliwa katika wema na katika nini, katika wanastahiki kila la kheri. Tayib, sasa hapa min almursalin idh abaqa, na nini maana abaqa? Kukimbia. Na kukimbia huku kunafasiriwa abaqa hurubu alabd min sayyidihi, kukimbia kwa mtumwa kumkimbia bwana wake. Mfano wake naye Yunus kamkimbia bwana wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili la kukimbia ni kosa alilofanya. Hal kosa hili linahitajia, kasema Mwenyezi Mungu huwa mulimu chini, tutaelezea zaidi. Tuache hapa, amekimbia mja mtumwa wa Mwenyezi Mungu mbele ya bwana wake, yaani kaondoka bila kuchukua amri ya Mwenyezi Mungu, ametafirika na watu wasiotaka kusikia na wanaendelea katika ibada zao za kufur na ushirikina. Ikabidi kwa hamaki zake na kujua kwamba Mwenyezi Mungu amembashiria kwamba watu wataangamizwa baada ya muda fulani, akaona bwana niondoke nisiwe miongoni mwa wanaoangamizwa, mimi nikawa pamoja nao. Kwa hivyo akaondoka bila amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hapa Mwenyezi Mungu ameleta kwa kaul idh abaqa, wakati alipokimbia ila kuelekea wapi? Baharini. Kuna chombo ila alfulki almashhun, chombo kilichosheheni. Kwa hivyo na wale wanamjua kwamba huyu ni mtu mwema wakamchukua, akapakiwa katika chombo. Na chombo yani tunaposema alfulki almashhun, kinachofuatia ni fasahama, wakapiga kura. Na kupiga kura hapa kwa nini? Fulki mashhun, halafu pale pale kaja fasahama, halafu fakana min almudhadhin, pakapigwa kura, wakarusha alama zao, kila mmoja ijulikane kura hii mwangukie nani, akawa kila mara inamwangukia yeye. Fakana min almudhadhin, yeye mwenye kupata hasara, khasira fi safaqa, katika kugombania jambo lote mwenye kula hasara anaitwa mudhadh, min almudhadhin, min alkhasranin. Tayib, kwa nini mwenye chombo akakataa kumtupa yeye tu moja kwa moja, lakini akasema la, tupige kura? Mwenye chombo anataka kutoka katika lawama au kutuhumiwa mwenye chombo kwamba tazama, anachagulia akamchukua huyu kamwacha huyu, anampendelea. Kwa hivyo ameacha jambo nini la kudra, la qadari ya Mwenyezi Mungu itokezee, tupige kura.
Na subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, kila mmoja katika makabila makubwa makubwa wale wanataka wamchukue yeye, ya Rasulullah, njoo kwangu, wewe njoo kwangu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ngumu kumchagua mmoja hukumwacha mwingine. Ndio hayo sasa, tumwachie kudra ya Mwenyezi Mungu ifanye. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, mimi sitokwenda popote, lakini wakati atupokaa huyu ngamia ndo hapo katika nyumba nitakayofikia. Hata akasema maneno hayo, khallu sabilaha fa innaha maamura, mwachilieni njia yake aende mpaka tuposimama, fa innaha maamura, huyo yuko anaamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo khallu au da'uha fa innahu maamura, fa innaha maamura, yule ngamia wake ni anapoamri na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kutoka katika lawama akasema bora tupige kura, fasaham. Lakini kabla hapo tunasema nini? Kwamba Nabii Yunus idh abaqa ila alfulki almashhun. Alfulki almashhun ni maana mashhun? Safinatu laha hamlu khas, chombo chote cha baharini kina uzito maalum. Ziyadat wazn, ikizidi wazni uzani wake taghriqu safina, itazamisha. Na hasa kwa mujibu wa hali ya hewa ilivyo na mawimbi na ukubwa wa chombo na weight gani, uzito gani tukautiwa. Na sisi tunajua katika principles za fluid mechanics, the fundamentals of physics, as Archimedes principles of buoyancy, tunajua kwamba chombo chochote kikiwa katika maji kina float au kinazama kwa mujibu wa uzito wake. Na kwa hivyo mambo haya hata katika submarine tunajua sisi kwamba kwa nini zinakwenda chini, zinazama chini kwa depth yoyote wanayotaka, kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa maballast tanks yalikuwemo ndani ya submarine. Zinapokuwa na hewa zinakuwa nyepesi, kwa hivyo kile chombo na uzito wake wote kinakuja juu, kinaelea, na kila unapotia maji ndani kinachukua uzito wa kukizamisha chini. Kwa hivyo hapa inapokuwa na hewa wanasema positive buoyancy, inakuwa iko juu juu, na unapotaka kuizamisha wanatia maji inazama, inakwenda chini, inaitwa negative buoyancy. Halafu wanapotaka kupandisha juu tena wanatoa maji kwa presha kubwa, na kile ikiwa inaanza kuwa wepesi inapungua uzito wa maji uliojaa katika matenki yake ya maballast tanks. Kwa hivyo ma submarine inapanda juu juu mpaka inafika juu. Hivi ndivyo inavyofaa hutokezea katika principles za nini za Archimedes anavyotuelezea. Na kwa hivyo fulki mashhun wamepakia watu chungu zima, na wewe pia utakupanda Yunus, haya njoo mtu mwema, tuweze kukuacha. Wakamchukua. Kwa hivyo ulipofika njiani na upepo kazidi na chombo huenda kazama, inabidi lazima uzito punguzwe katika chombo. Waarabu wana kauli wanasema khif taum, jikondeshe, punguza uzito wako upate kuelea juu katika maji. Subhanallah. Kwa hivyo wakapiga kura, na kila mara unapopiga mara kwanza, mara pili, mara tatu, ikawa inaangukia kwa nani? Kwa Yunus. Kwa hivyo ikabidi atupwe, akatupwa baharini. Mwenyezi Mungu anasema fasahama fakana minal mudhadhin, akaingia katika kupiga kura akawa miongoni waliokula hasara, yani miongoni mwa nini? Minal mudhadhin, waliokuwa siku zote kura inaangukia dhidi yake. Kwa hivyo yeye wa kutupwa baharini. Hapa anasema fakana minal mudhadhin, bimaana ufahamu mwenyewe, ikaja neno faltaqamahu moja kwa moja, basi akammeza alhut, na samaki mkubwa. Faltaqamahu alhut, faltaqamahu alhut wa huwa mulim, na hali yeye akiwa mwenye kulaumiwa. Kwa hivyo akiwa miongoni mwa wenye kula hasara, kwa sababu hasara kupoteza roho yake, lazima atupwe baharini.
Afya mbali, kwa sababu yeye ndio hadhi yake mbaya, lazima atupwe. Na bahari bahari kama unavyojua, kwa hivyo atupwe. Na ikiwa katupwa yeye, kwa hivyo faltaqamahu alhut, samaki mkubwa amemmeza, wa huwa mulim. Kuna mambo hapa ya kuyafikiria. Kwanza, yeye kila akipigwa kura mpaka mara tatu, tena sasa lazima tukutupe tena. Hoja zote za kukuzuia wewe usitupwe tupo mwingine zimeshatuishia. Na mimi mwenye chombo jua kwa nakupenda na nakuheshimu, lakini hapa siwezi kukuweka zaidi, watu watasema nini? Kwa hiyo lazima atupwe, na hivyo ndio kudra Mwenyezi Mungu akusudia kwamba atupwe, halafu aje samaki mkubwa ameze. Faltaqamahu, na asli ya neno faltaqamahu bimaana akhadhahu kalluqma, amemchukua kama luqma, na luqma ni tonge. Luqma vijitonge vidogo, nasema luqaimat. Binisba binadamu, ma mala ibnu adam wi'a sharru min batni, hajajaza binadamu chombo kilichokuwa kibaya kama tumbo lake. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anatuambia tusile sana, tule kidogo, wakulu washrabu la tusrifu, msifanye israfu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi hii, binadamu hajajaza chombo kitu kibaya kama anavyojaza tumbo lake chakula, hata kiwe kizuri hivi. Chombo kichote kiwa kibaya unaweza kukisafisha kwa sabuni, kwa maji, kwa mchanga, kikasafika kikarudi kama mwanzo. Je, tumbo ukishatia vyakula kwa wingi ukajaza, inakuwa unatia unaweka uzito katika tumbo, huwezi kutoa kile chakula unachokila chote. Kwa hivyo mtu ule kwa kiasi ili kitoshe kwa kupa nguvu tu na kuweza kuendelea na kazi zako. Binadamu ikiwa anakula anasema basi ale kiasi, kama hadithi ya Mtume inavyosema, bihasbi ibni adam luqaimatun yuqimna salba, yamtosha binadamu vijitonge, luqma tonge, luqaimat vijitonge vidogo vidogo, yuqimna salba, kwa sababu kuinua uti wa mgongo wake, yani kuweza kumpa nguvu ya kuweza kuinuka, badala ya kuwa kalala dhaifu, tumbo tupu, akaa na njaa kwenda kuelekea kifo. Lakini mtu anapokula tu hapo hapo mwili unachangamka, uti wake wa mgongo unapata nguvu wa kuweza kuinua mwili wake na kwenda kufanya kazi zake. Kwa hivyo luqma ni tonge. Tizama, Qur'ani haijasema faltaqamahu alhut, haijasema fabtala'ahu alhut, amemmeza, faakalahu, amemla, fa'adhahu, amemtafuna, faqatalahu, amemua. La, hajasema neno haya, bali faltaqamahu, akhadha luqma kaluqma. Na alhut hapa tunajua sisi katika samaki wakubwa baharini kuna aina ya nini? Kuna aina ya nyangumi wakubwa kama huyu blue whale ambao ukubwa wake unaweza kufika mpaka mita 30 mpaka 35. Uzito wa blue whale, nyangumi wa buluu wanaitwa hawa, wanapindukia tani 85 mpaka 100, mpaka wengine mpaka 195 nafika mpaka 200 tani. Na hawa vinywaji vao naambiwa maji yake ya kunywa yale kama itaingia basi inaweza kuchukua tani 90 kama walivyosema wengine tunaposoma, au utasikia cubic mita 50 ya maji anaweza kuyachukua mara moja. Kwa hivyo binadamu mmoja kitu gani? Wakati anapofungua mdomo wake, kuna kauli inasema watu 50 wanaweza kusimama katika mdomo wake anapofungua mkubwa ule. Kwa hivyo kummeza huyu, yani kama mfano blue whale, ikiwa ndio samaki wenyewe ambaye ukitizama hana meno, kwa hivyo huwezi kutafuna tafuna anachokula. Na kwa hivyo utaona hata vyakula vyake ni plankton. Plankton ni aina ya organism iliyokuwa waduchu kabisa, lakini tonge moja kwa matani ya matani anachitia mdomoni. Kwa hivyo huyu al-hut al-azraq blue whale, ukubwa huu kama ukitizama kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba mnyama huyu aje, samaki huyu aje karibu naye, akisha ammeze luqma faltaqamahu, akamchukua vile vile bila kumtafuna, akakaa katika mwili wake Kwa muda atakaokaa. Muda gani? Riwayat mufassirin wamekwenda sehemu mbalimbali, waliosema muda mfupi, waliosema masiku matatu na usiku na mchana, waliosema miaka mitatu, waliosema pale pale baada ya muda mfupi tu. Wallahi riwayat ziko chungu zima, lakini kama unakwenda katika Biblia anatajwa sasa kwamba kwa maneno ya Nabii Isa anaposema, na hii rai ya Biblia, hatusemi rai ya Qur'ani. Kuna muda wa kujua siku ngapi amekaa, kwetu sisi hakisaidii kitu wala hakipunguzi kitu, lakini just refer, natoa reference kwamba katika Biblia alipokuwa Nabii Isa, watu wanataka kujua maneno haya kwamba alikufa akakaa muda gani katika ardhi, alafu akatoka tena binadamu akawa yuhai. Hizi katika belief za Kikristo hatutaki kuingilia humo, lakini tuna quotation only aliposema Nabii Isa, a wicked and adulterous generation, watu waovu kabisa hawa, watu wazinifu hawa, wanataka ask for a sign, wanataka alama kwamba kafa alafu kafufuka, but none will be given it except the sign of the prophet Jonah. Yunus alayhi salam anaitwa kwa kizungu Jonah. Jonah hatuwapi sign isipokuwa Prophet Jonah. For as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of a huge fish, so the Son of Man will be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Kauli hii tunaipata katika Biblia just as an additional information, lakini sisi hatuna haja ya kujua siku ngapi kakaa katika tumbo la samaki. For as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of a huge fish, kama alivyokuwa Yunus siku tatu siku na mchana watatu katika tumbo la huge fish, samaki mkubwa, so the Son of Man, Nabii Isa, will be 3 days and 3 nights, ataghibu siku tatu katika heart of the sun. Kwa hivyo hapa tunapata Good Friday na Easter Monday, 3 days and 3 nights. Tuyaache ambayo hatutaki kuingilia, tunachukua kwamba huyu Yunus alayhi salam yaliyotokezea haya, akataka kukimbia katika mji ambao alipo utume na kuwalingania watu katika mji wa Nainawa, na Nainawa kwa hivi sasa by the way inaitwa Mosul. Mosul iko Iraq, lakini inaitwa Nineveh. Nineveh, Nainawa ni Mosul, sehemu ya Iraq hii, na akataka kukimbia labda katika Tigris. Unajua mito miwili ilikuwa katika Iraq, Dijla wal Furat. Al-Furat ni hii Tigris, north ya Tigris iko hii sehemu ya Nainawa ambayo ni Mosul. Na tumesema kwamba Yunus alayhi salam, Dhannun sahib al-Hut, na aya zimekuja kutaja hapa. Kataja nini katika Surat Saffat? Amesema kwamba nini? Faltaqamahu al-hut, akameza samaki mkubwa, wa huwa mulima, akiwa mwenye kulaumika. Tunakuja katika sura nyingine, kama tunapokwenda katika sura Al-Qalam, Mwenyezi Mungu ametaja fasbir lihukmi rabbika, basi ewe Muhammad subiri hukumu ya Mola wako mlezi, usifanye mapapara ukataka kutekeleza jambo bila kuambiwa, usipigane, usifanye chochote, fanye uendelea kulingania watu tu. Fasbir lihukmi rabbika, hukmu ya Mola wako, wala takun, wala usiwe kasahibi alhut, na kama Yunus hajangojea amri ya Mola wake, kaondoka kaghadhibika nao mughadhab, akaenda zake akapanda chombo ili akimbia asije adhabu ya Mwenyezi Mungu ikamkuta na yeye ikamkuta. Wala takun ka sahibi alhut idh nada wa huwa makdhum, amekaa anaita anapiga kelele, idh nada wa makdhum. Naam, idh nada wa huwa makdhum, anapiga kelele anaomba, na huyo katika dhiki kubwa yuko. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbi, Lao ingelikuwa haijamdiriki haijamwahi ikamfika neema kutoka kwa Mola wake, lanubidha bil arai wa huwa madhmum, angelitupwa ufukweni na alhali akiwa ni mgonjwa. Naam, lanubidha bil arai wa huwa madhmum. Kwa hivyo hapa tutaona kwamba Nabii Yunus alayhi salam, na kama ilivyotajwa tena katika surati Al-Anbiya, wa Dhannun, kwa kuitwa jina Dhannun, wa Dhannun idh dhahaba mughadiba, ameondoka ameghadhibika na kaumu yake. Fadhanna an lan naqdira alayhi, alifikiri kwamba lan naqdira, hatumwezi. La, siyo maana hiyo. An naqdira bimaana kumtia dhiki. Alifikiri kwamba hatutomtia dhiki, yani hatutomtia katika adabu ya kudhikika katika tumbo la samaki. Dhiki, naqdira, kwa sababu ukizama neno naqdira, yaqdiru ala shay, huweza kufanya jambo, na pia naqdira kama unaposema kwamba nini, kama mfano kama linsanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, akimkirimu na kumneemesha, fayaqul rabbi akraman, amenikirimu langu. Wa amma idha mabtalahu, na akimtia katika mtihani, faqadara alayhi rizqahu, akamtia katika dhiki ya riziki. Kwa hivyo hapa tunapata na maana fadhanna an lan naqdir alayhi, alihisi kwamba hatutomtia katika dhiki, sio kwamba hatumpati. Anajua mu'min min al-mursalin, asiseme kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumpata anapotaka, la, kumtia katika naqdira bimaana kumtia katika dhiki. Fanada, basi alitiwa katika dhiki ya tumbo la samaki mkubwa. Fanada fi dhulumat, akawa naita, idhnada, na alikuwa anaita huwa makdhum, sio katika shida dhiki. Fanada fi dhulumati la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Haya ndo maneno alikuwa akisema. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak, na kuna Mungu anastahili kuabudiwa kwa haki ila wewe, subhanaka, uliotakasika, inni kuntu min adh-dhalimin, hakika mimi miongoni mwa waliofanya dhulma. Basi hapo hapo ikaja jawabu, fastajabna lah, tukamwitikia. Wanajainahu min algham, akamtoa katika hii kadham min wa huwa makdhum, ndio tukamtoa katika gham, katika shida na huzuni na dhiki alikuwa nayo. Na kwa hivyo wakadhalika nunji almu'minin, na hivi ndio tunaokoa waumini hivyo hivyo. Waumini wema wakiwa katika dhiki aseme la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. I'tarif, kiri kwamba katika uliofanya dhulma, uliofanya makosa. La ilaha illa anta, mtukuze Mola, subhanak, mtakase, inni kuntu min adh-dhalimin, jitie dhawama wewe kwamba uko katika miongoni waliofanya makosa. Hapa unapata an-najat min Allah, kuokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii aya sura Anbiya inataja Dhannun wa sahibu al-huti katika sura Nun wal Qalam, na hapa sura As-Saffat katika nini? Faltaqamahu al-hut, akameza al-hut wa huwa mulim, na hali yeye akiwa mwenye kulaumiwa. Huwa mulim, mulim nini maana yake? Mwenye kulaumiwa. Naam, fi'l ma yulamu alayhi, kufanya jambo ambalo unalaumiwa ndani yake, lakini sio ma yuaqabu alayhi, sio kutoa adabu. Kwa hivyo hapa hii mulim ni ism maf'ul, ay mulam, mwenye kulaumika. Al-lawm kama Waarabu wanavyosema al-itab baina al-ahbab, lawama baina wapendanao, la iqab. Kwa hivyo lawm yenye kule, wacha ni mlaumu, wacha ni hii itabu wanaita al-itab wal-lawm ni maneno ambayo ukitaka, anasema kama mtu kakukosa na mnataka usuhba uendelee, sendi kwake, kwa nini kanifanya hivi, na akavunja mahusiano, la, unafanya makosa. Nenda mlaumu, maneno mazuri mwambie, halafu pengine ana udhur wa kufanya vile, ukakubali na kweli wallahi. Kwa hiyo al-itab liman turidu istibqa ma'ak, unataka kubakia naye unampa itabu.
Sio laumu ile shadid na iqab, kumtia adabu, basi sitaki tena kumsaidia, sitaki tena kwenda kumwona, sitaki tena. Na hii tasbih, falaula annahu kana min almusabbihin, lau ingelikuwa sio miongoni mwenye kusabih. Na hii min almusabbihin ndio kauli ile ya sura Anbiya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. At-tasbih ja'alahu fi mawdhi' al-lawm wal-itab la lil-idha wal-adhab kama wanavyosema mufassirin. At-tasbih, tasbih yake subhanallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, imemjaalia katika maudhi gani, katika hali gani? Al-lawm, kulaumiwa, wal-itab faqat, la lilidha, sio kwa maudhi, wal adhab, na kupata adhabu, la. Kwa hivyo hapa wadhannuni idh dhahaba mughadiban, kama ilivyo sura Anbiya, yani kharaja min qaumihi, na huko ameghadhibika bila amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tunaona falaula annahu kana min almusabbihin, lau ingekuwa sio miongoni mwenye kusabih, lalabitha fi batnihi, angeliendelea kukaa katika tumbo lake, ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya kufufuliwa. Angelikaa mpaka siku ya kufufuliwa. Kwa hivyo wa huwa mulim, kafanya hivyo na hali mwenye makosa. Na kuna ubeti unasema, amma alitabu fabil ahibatu akhlaqu walhubbu yasluhu bilitabi wa yasduqu. Alitabu ni khulqa ya baina wapendanao, humlaumu huyu, kwa nini umefanya hivi, usingelifanya hivi, jaribu kuepukana na kufanya hivyo. Walhubbu, na mapenzi, yasluhu, yanatengenea, bilitabi, kwa kulaumiana, lawama ndogo, wayasduku, na inasadikisha mapenzi. Kama umenyamaza utaki kumlaumu, unaweka tu ndani moyoni, unatuna tu, unakasirika, la, haitekelezi mapenzi. Lazima walhubu yasluhu bilitabi wayasduqu, inasadikisha mapenzi kweli wakati unaposema bwana, umefanya kosa fulani, usifanye tena. Lawama ndogo, na huku unacheka na huku unamtafutia udhur, lakini ndio umefanya wewe bila kujua. Leo ungelijua usingelifanya, yani una upande uko upande wake. Kwa hivyo tutasimama hapa katika aya hii inshallah. Faltaqamahu alhutu, akammeza samaki mkubwa, wa huwa mulim, na hali mwenye kulaumiwa. Falaula annahu kana min almusabbihin, lau ingelikuwa sio miongoni mwenye kusabih, la labitha fi batnihi ila yaumi ddin, ila yaumi yub'athun, angelikaa katika tumbo lake mpaka siku ya kufufuliwa. Hadha wallahu alam. Kwa hivyo tunasimama aya 144.